Hey.
Hey, Kenya siami. Do you know that Kimilili Didmus Barasa atolewa Siaka? Eh? Didmus Barasa atolewa Siaka Kimilili. Hakuweza kupewa hata fursa ya kuweza kuzungumza. Na wakiwa wanamwambia nini? Chanzo cha yeye kutimuliwa ni kuweza kufurusha ama kujaribu kuharibu mkutano wa Edwin Watenya Sifuna. Angalia video kisha nitakuja kwa uchambuzi rasmi. Lakini kumbuka tu kupeana video, kupeana support yako, subscribe, like na pia kucomment kwa sababu hiyo ndiyo kitu ya maana sana. Didmus Barasa Kimilili aona kivumbi.
Haya, watu wakae chini, watu wakae chini, watu wakae chini, watu wakae chini.
Ndugu yangu anaitwa David Barasa ambaye alikuwa MCA Kimilili Ward. Alikuja mahali na akaanza vita. Wakati tulijaribu kujitetea, aliumiza ndugu yangu mmoja, kijana wangu anaitwa Tekno, mkono ikavunjika. Alafu si kwenda kuripoti, tuliandikisha. Baadaye OCS anakuja tu mwendo wa saa 1 ananichukua ati nimehitajika Bungoma. Nikimuuliza naenda Bungoma kwa nani? Kwa sababu aliniambia tutatumia gari ambalo si za serikali, na mahali penye nilikuwa napelekwa mimi sikuwa najua naenda wapi. Sasa kuuliza hivyo mimi nikakuwa na uoga, nikapiga masimu, watu wa Kimilili wakakuja station wakajaa. Nimetuma huko lawyer wangu leo, county commander anakataa, anasema yeye hana ripoti yote kama hiyo na hajaniita. Sasa nataka kuuliza OCS wa Kimilili alikuwa ananipeleka wapi na mbona maisha yangu imekuwa yenye hatari sana. Nikienda matanga nasumbuliwa sana, naletewa goons wanapiga watu, mwisho wanasema ni mimi. Kila wakati wananiletea makesi, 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 lengo lao ni lini? Mimi nataka kuuliza swali, ikiwa nimekosewa, nimeenda kuripoti, nimeandikishiwa report, OCS ananiambia namna gani tena ati mimi nitulie kwa ofisi yake tuongee? Si nikishamaliza kuandika ripoti nafaa niende nitafute matibabu, maana pia mimi niliumizwa. Lakini OCS ananiambia nikae kwa ofisi yake. Kidogo kuna mtu alimpigia simu tukiwa mimi na yeye kwa ofisi. Nikisikia akimuuliza huyo jamaa ako wapi? Akasema tuko naye kwa ofisi. Akasema toka nje kidogo. Alienda akaongea kwa simu kwa muda kama dakika 10. Kurudi ananiambia ati ameambiwa nilete Bungoma. Niliambiwa nilipe shilingi 40,000, maaskari waende Nairobi wapeleke yale magomba ya marisasi. Tangu nipatiane shilingi zangu 40,000 kwa maaskari wa Kimilili, mpaka saa hii sijai ambiwa ripoti imefikia wapi, uchunguzi imefikia wapi. Hiyo imenipatia uoga sana na sina amani katika moyo wangu.
Unaharibu wewe mwenyewe. Alafu ananyima wanaume pesa. Unaona mawe imeanza.
Didmus Barasa alikuwa na mkutano pale Kimilili, akawa imefika time ya yeye kuhutubia watu. Didmus Barasa ni mtu ambaye anafanya kampeni zake kwa kusupport ama kuunga mkono William Ruto itakapofika mwaka 2027. Lingine ni kwamba Didmus Barasa ukiweza kuangalia utaona ya kwamba anatumia fedha zake nyingi sana kuhakikisha kwamba anarudisha watu wa Western kwa William Ruto, kwa sababu kuna video zilikuwa zinavuja zikionyesha jinsi anatupa pesa juu na kusema ya kwamba yeye atasupport William Ruto liwe na liwalo, na hadi akiwa anatoa nguo zake, akatoa jampa, akatoa shati na akampa, akawapa wale waliokuwa kando yake. Lakini Kimilili wamekataa. Kimilili wamekataa, wanasema ya kwamba hao ni watu ambao wapo tayari kusupport Edwin Sifuna kwa vyovyote vile na chochote ambacho kitatoka na kitokee. So Didmus Barasa alipofika pale aliona kizaazaa na kivumbi, kwa sababu watu walikataa kumsikiza, na si kumsikiza tu, bali ilimlazimu aweze kuondoka kwenye mkutano kwa mwendo wa haste haste ama mbio mbio, kwa sababu ilikuwa ishazua vurugu, watu kwa kutokuelewana kwa yeye kuwepo pale na kuhutubia mkutano. Ni kwa nini Didmus Barasa apitie wakati mgumu sana na iwapo kule ni nyumbani? Because huwa anasema ya kwamba you can do anything, you can fight me, but nyumbani huwezi nipiga, lakini imekuwa hard time kwake kwa sababu hata nyumbani kwake pia ameweza kukataliwa. Nikizungumzia nyumbani nazungumzia at Bungoma at large, kwa sababu yeye ni mtu wa kutoka hayo maeneo ama maeneo ya Bungoma, but aliweza kukuwa na wakati mgumu kwa sababu watu waliweza kukataa kumsikiza totally, na chanzo cha yeye kukataliwa ni wote wa kule Kimilili wanasema ya kwamba wao wapo tayari kujiunga na kumuunga mkono, sio mwingine bali ni Edwin Watenya Sifuna, na wanasema ya kwamba wao wanafanya hivi kwa sababu wamekuwa wakichagua viongozi ambao inasemekana kwamba ni viongozi wakubwa ama wazee ambao umri umeenda, wakiwa wanasema ya kwamba palipo wazee hapaharibiki neno. But Edwin Sifuna akawa anawauliza ya kwamba kama wazee wamejaribu enzi za Moi, wamekuwa wamejaribu lakini hawajaweza kupata. Then William Ruto alikuwa yes kijana kwa wakati ule, lakini ahadi ambazo alikuwa nazo zilikuwa ahadi za kupeleka Kenya kwa kiwango kingine, because huwa anasema ya kwamba William Ruto alikuwa the best president ever in this country, na ukiangalia manifesto yake na kile ambacho alikuwa anakisema atakifanya, angeweza kukifanya tu kwa asilimia hata 70 ama 80. Kwa hakika nafikiri East Africa ama kwenye hii maeneo mataifa yetu ya Afrika, nafikiri kwamba Kenya ingeweza kuwa the best country ever, lakini ilienda kinaya, na ndiposa unaona ya kwamba wowote ama mtu yoyote yule ambaye anamzunguka anakuwa na wakati mgumu even home ground kwao, kwa sababu ukiweza kurejelea tu Edwin Sifuna utaona ya kwamba yeye alikataa kumuunga William Ruto na sababu zake, na sababu ambazo alimkataa ama alikataa kujiunga na Ruto, cha kwanza ni kwa sababu mswada walioandikishana na Raila Amolo Odinga ulienda kukiukwa ama kutokufatwa vilivyofaa, na hicho ndicho chanzo kuu zaidi cha Watenya Sifuna kuweza kukataa kujiunga na William Ruto. Na yeye alipotoka, kumbuka kwamba alitoka na mtu kama James Orengo, akatoka na Babu Owino na wengine ambao wanamfuata, na each and every time tunaona ya kwamba anazidi kufatwa ama anazidi kuungwa mkono na asilimia kubwa ya watu. So Didmus Barasa akawa anashangaa ya kwamba anatumia fedha, anatupa hadi fedha juu, lakini halaiki ya watu imeweza kumkataa pale Bungoma. Ni lipi hasa William Ruto ataweza kulifanya ili wale ambao wanamtafutia kura na wapate kile ambacho wanatafuta kwa maeneo tofauti tofauti? Watch na kumbuka tu kuweza kusupport kazi ambayo inaifanya kwa kusubscribe, kulike na pia comment.